Matumaini yangu kwamba mpendwa msikilizaji umzima buheri wa afya na kukaribisha tena kwa mara nyingine katika simulizi hii nzuri kabisa, simulizi ya A Book of Satan iliyotungwa na Aziz Hashim, ukimwita Hash Power inapendeza zaidi. Simulizi inaitwa A Book of Satan au kwa Kiswahili inaitwa Kitabu cha Shetani, na hii ikiwa ni sehemu ya pili baada ya kuwa sehemu ya kwanza tumeitazama hivi punde. Katika sehemu ya kwanza, kijana Edmund Katera ambaye ni mfanyakazi katika kampuni ya Hashcom Mobiles katika kitengo cha teknolojia ya mawasiliano au Information Technology, anakurupuka asubuhi mvua ikiwa inanyesha na anajikuta akiwa amechelewa kazini. Anajiandaa haraka na kutoka, lakini kwa bahati mbaya akiwa njiani, akiwa ndani, akiwa amepanda bodaboda, akiwa anaelekea kazini, lakini kwa bahati mbaya akiwa anatoka akiwa amechelewa na anaamua kuchukua bodaboda ili awahi kazini kwa sababu muda umekwenda. Lakini kwa bahati mbaya bodaboda aliyokuwa ameipanda inakwenda kuligonga gari la kifahari Jeep Grand Cherokee la ambalo lilikuwa likiendeshwa na mwanadada mrembo, ambaye mwanadada huyo baada ya kugongwa anashuka na kuwatolea maneno makali sana Edmund pamoja na dereva wa bodaboda aliyekuwa akimwendesha na kusababisha taharuki kubwa katika eneo la Sinza Afrika sana. Sasa baada ya hapo tunashuhudia kijana Edmund akiokota simu ambayo ilidondoshwa na yule mwanadada na baadaye anaamua kuondoka na simu hiyo. Sasa tunaendelea katika sehemu ya pili kutaka kujua ni nini ambacho kilitokea baada ya Edmund kuokota simu hiyo. Ilipoishia, wakati Edmund akiwa bado anajishauri kama amrudishie msichana yule simu yake au la, tayari barabara ilikuwa imekwisha funguliwa na magari yakaanza kuondoka kwa kasi. Akashuhudia yule msichana mrembo naye akibadili gia kwenye gari lake la kifahari na kuondoka kwa mbwembwe za hali ya juu. Dereva bodaboda alimuita Edmund ambaye bado alikuwa ameduaa, akamuita kwa sauti ya juu ambayo ilimzindua kutoka katika hali aliyokuwa nayo. Akaiweka simu hiyo mfukoni na kusogea hadi pale dereva bodaboda alipokuwa anamsubiri, akapanda na kuendelea na safari yake. Kwa kuwa eneo hilo halikuwa mbali na ofisini kwao, dakika chache baadaye tayari waliwasili Bamaga. Akashuka kwenye bodaboda na kumlipa dereva fedha zake, kisha akaanza kutembea haraka haraka kuelekea kazini kwao, huku akiwa anaendelea kutafakari juu ya tukio hilo ambalo lilitokea muda mfupi uliopita na jinsi alivyotolewa nishai na msichana yule mrembo. Kila alipokuwa akikumbuka jinsi msichana huyo alivyotolea maneno ya shombo, Edmund au maarufu kama Mundi kama wengi walivyozoea kumuita, alijikuta akipandwa na hasira kali ya maisha. Aliamini umaskini wake ndio uliosababisha msichana huyo amtusi, kwani kama angekuwa tajiri na yeye angekuwa akiendesha gari lake tena la kifahari kuliko la msichana huyo, na kamwe asingeweza kukumbana na dharau kama hizo. Edmund alishusha pumzi ndefu na kuwasha kompyuta yake aliyokuwa anaitumia kazini. Akatoa kitambaa na kuanza kujikausha maji ya mvua iliyokuwa imemnyeshea huku kichwa chake kikiwa bado hakijatulia. Dakika chache baadaye aliinuka sehemu anayokaa siku zote kazini na kwenda kutengeneza kahawa, kwani baridi aliyokuwa anaisikia asubuhi hiyo ukichanganya na kipupwe au AC ofisini humo, alijiona kama mwili wake unaganda. Akarudi kwenye kiti chake akiwa na kikombe cha kahawa, akakaa na kuanza kuchangamsha tumbo huku bado akionyesha kutokutulia kiakili. Oya Mundi, vipi mwanangu? Mbona leo hata salamu hakuna? Yaani umefika kimya kimya na kula bati kama hujatuona wanao? Clarence, mfanyakazi mwenzake na Edmund walikuwa wakifanya kazi katika kitengo kimoja cha teknolojia ya mawasiliano IT katika kampuni hiyo ya Hashcom Mobile, alimuuliza Edmund baada ya kumuona hayuko katika hali ya kawaida. Swali hilo lilimzindua Edmund kutoka katika lindi la mawazo, ikabidi aanze kuvunga na kusingizia kwamba mvua iliyomnyeshea asubuhi hiyo wakati akienda kazini ndio iliyosababisha akili zake zihame. Wakaendelea kuzungumza mawili matatu, kisha Edmund akatulia tena. Ni hapo ndipo alipokumbuka kwamba mfukoni alikuwa na kitu cha thamani. Akaingiza mkono wake na kutoa simu kubwa ya kisasa iliyokuwa mfukoni. Kwa mara nyingine akaitazama na kujikuta akaishusha pumzi ndefu. Ilikuwa ni simu ya thamani kubwa mno, ambapo kwa makadirio yake haraka haraka aliamini dukani lazima itakuwa inauzwa zaidi ya shilingi milioni 2 za Kitanzania. Du, Mundi, umenunua iPhone mwanangu? Umepata wapi hela hizo? Hizo simu za washua, wewe maskini mwenzangu umepata wapi? Clarence alimuuliza Edmund kwa masihara baada ya kumwona akiitazama simu hiyo. Wafanyakazi kadhaa waliokuwa wamekaa jirani naye waliacha kila walichokuwa wanakifanya na kumsogelea Edmund, kila mmoja akitaka kuiona simu hiyo ambayo kwa kipindi hicho ndiyo iliyokuwa ikiongoza kwenye soko la simu kwa kuwa na bei ya juu na ubora kuliko simu nyingine zote. Wafanyakazi kadhaa walikuwa wakigombea kuishangaa simu hiyo, na wakati wakigombea simu hiyo akili ya Edmund ilikuwa mbali kabisa. Aliendelea kumfikiria yule msichana na jinsi alivyomdhalilisha mbele za watu. Baada ya muda, Edmund alichukua simu hiyo na kuanza kuikagua vizuri.
Akagundua kwamba ilikuwa imefungwa kwa namba maalum au security codes. Kwa kuwa alikuwa na uelewa mkubwa wa namna ya kuchezea simu na kompyuta, muda mfupi baadaye alifanikiwa kuifungua simu hiyo. Juu kabisa akakutana na picha ya msichana yule aliyemtoa nishai, jambo ambalo lilimfanya awe na uhakika kwamba ni kweli simu ile ni ya kwake, na aliiangusha pale alipokuwa anaangalia jinsi gari lake la kifahari lilivyogongwa na bodaboda. Katika hali ambayo hakuitegemea, Edmund alijikuta macho yake yakiganda juu ya picha ya yule msichana. Akawa anamtazama huku akiwa ni kama haamini alichokuwa anakiona. Mwisho alishusha pumzi ndefu na kuendelea kuishangaa simu hiyo. Kitu kingine kilichozidi kumshangaza, licha ya kufanikiwa kuifungua simu hiyo sehemu ya kwanza, kila kitu ndani ya simu kilikuwa kimefungwa kwa namba maalum za usalama, kuanzia katika message, kwenye picha na katika majina na vitu vingine vyote. Upande wa pili, gari la kifahari Jeep Grand Cherokee New Model lilikuwa likipasua lami kwa mwendo wa kasi, wakati mwingine dereva akilazimika kuyapita magari mengine yaliyokuwa yanasuasua mbele yake kuelekea Mikocheni. Dakika kadhaa baadaye tayari lilikuwa limewasili Mikocheni. Dereva akapiga honi, walinzi wawili wenye bunduki wakafungua geti, kisha likaingizwa mpaka sehemu ya maegesho nje ya ghorofa refu la kisasa lililokuwa na mandhari ya kuvutia mno. Mungu wangu, simu yangu nimeiweka wapi tena? Simu gani bosi? Mbona umeshika simu mbili mkononi? Hapana, ile simu yangu ninayoitumia siku zote, sio hizi, alisema msichana huyo mrembo wakati akiteremka katika gari na kusababisha walinzi waache kila walichokuwa wanakifanya kwa ajili ya kumsaidia bosi wao. Licha ya kusaidiana kupekua katika gari karibu kila sehemu, hawakufanikiwa kuiona simu hiyo, jambo lililosababisha msichana huyo aanze kutokwa na machozi. Ina vitu vyangu vingi sana vya siri, siwezi kuruhusu ipotee, haiwezekani, alisema msichana huyo akionyesha kuchanganyikiwa mno. Hebu jaribu kuipiga, alishauri mlinzi mmoja, wazo ambalo msichana huyo aliona linafaa. Kwa kutumia simu yake nyingine aliipiga simu hiyo. Kwa bahati nzuri bado ilikuwa hewani, ikawa inaita. Inaita, inaita, alisema msichana huyo akionyesha kuwa na shauku kubwa ya kusikia ni nani atapokea. Wakati hayo yakiendelea, Edmund alikuwa akiendelea kufanya kazi zake, lakini bado akili yake ilikuwa haijatulia kabisa. Alitamani kufahamu vitu vingi zaidi kuhusu yule msichana mrembo ambaye amemtoa nishai asubuhi hiyo, na njia pekee aliona ni kupitia simu ya msichana huyo. Akaamua kuanza kuishughulikia. Kabla hajafungua sehemu nyingine, alikopi mafaili yote yaliyokuwa katika simu hiyo, au kwa kitaalamu inaitwa backup, na kuhamishia katika kompyuta yake. Akiwa anahangaika kuifungua kwa kutumia mbinu alizokuwa anazijua mwenyewe, simu hiyo ilianza kuita. Akashtuka na kuacha kila alichokuwa anakifanya, akawa anaitazama inavyoita huku akijishauri kama aipokee au la. Mwisho aliamua kuipokea. Halo? Halo, samahani kakaangu, naomba msaada wako. Mimi ni mwenye hiyo simu, nimeipoteza na hata sijui nimeiangushia wapi. Na kuomba unielekeze mahali popote ulipo na kuja na kuahidi kwamba nitakupa shilingi milioni 1 cash ukinisaidia kuipata simu yangu. Ilisikika sauti upande wa pili ambayo bila hata kuuliza, Edmund alijua ni ya yule msichana aliyemtoa nishai asubuhi. Kwa kuwa lengo lake halikuwa kuichukua simu hiyo, aliamua kumwelekeza ofisini kwao, Hashcom Mobile, Bamaga Mwenge, jijini Dar es Salaam. Baada ya kukata simu, msichana yule aliingia katika gari lake na kuondoka kwa kasi kubwa, akiwaacha wale walinzi wakitazamana. Dakika chache baadaye tayari alikuwa amewasili Bamaga, akafuata ramani aliyoelekezwa na kutokezea katika ofisi aliyokuwa akifanyia kazi Edmund. Akapaki gari lake na kwenda kujitambulisha kwa walinzi, kisha akaruhusiwa kuingia ndani. Alipoingia tu getini, alitoa simu yake na kuipiga tena ile namba, ikawa inaita. Oya Edmund, kuna mgeni wako mapokezi. Sauti ya mfanyakazi mwenzake ilisikika. Edmund alimsalimia yule msichana baada ya kumkuta mapokezi akiwa amejinamia akiwaza simu yake. Salamu hiyo ilimfanya ainue uso wake, macho yake na Edmund yakagongana. Mshtuko aliopata ulionekana wazi wazi, kwani ni kama hakuwa ametegemea kwamba mtu aliyemwokotea simu yake ni Edmund, kijana ambaye muda mfupi uliopita alimuonyesha dharau ya kupindukia. Ilibidi msichana huyo ajibu kwa kubabaika. Edmund akamwonyesha ishara kwamba mfuate, kwani mapokezi palikuwa na wageni wengine wengi. Wakaongozana mpaka katika chumba maalum cha mazungumzo, yule msichana akiwa bado haamini macho yake. Wewe ndio uliniokotea simu yangu, alisema msichana huyo kwa upole, tofauti kabisa na alivyokuwa mwanzo. Ya, naitwa Edmund, bila shaka unanikumbuka, alisema Edmund, kauli iliyozidi kumweka yule msichana katika wakati mgumu sana. Naomba unisamehe sana kakaangu kwa kilichotokea asubuhi. Nilitoka nyumbani nikiwa nimevurugwa, ndio maana nikawa mkali sana kwenu. Tafadhali nakuomba unisamehe sana.
Alisema yule msichana kwa upole, huku mara kwa mara akikopesha macho yake yasigongane na Edmund aliyekuwa ametulia akimtazama kwa makini. Edmund alishusha pumzi ndefu na kumwambia asiwe na wasiwasi, amekwisha msamehe na ndio maana ameamua kumpa ushirikiano ili aipate simu yake. Oh, asante sana kaka yangu, yani hata sijui namna ya kukushukuru. Simu yangu ina vitu vingi sana vya muhimu, yani umeniokoa kweli, alisema msichana huyo huku akimpa mkono Edmund, tabasamu hafifu likiwa limechanua katika uso wake. Kitendo cha kupeana mkono na msichana huyo kilimfanya Edmund ahisi ni kama amepigwa na shoti ya umeme. Akabaki amezubaa mpaka msichana huyo alipoamua kutoa mkono wake mwenyewe. Una akaunti benki? Ya, ninayo. Vipi kwani? Nataka nikuhamishie fedha zako kama nilivyokuahidi. Shilingi milioni 1 cash kwa msaada ulionipa. Hapana, sihitaji malipo kutoka kwako dadangu, nimekusaidia tu. Hapana Edmund, chukua tu kwa sababu mimi ndiye niliahidi kukupa. Nitajie namba yako ya akaunti tafadhali, alisema msichana huyo, lakini Edmund akaendelea kushikilia msimamo wake. Ni kweli alikuwa na shida ya fedha na kupewa shilingi milioni 1 katika siku kama hizo, tarehe za mshahara zikiwa mbali kabisa, kungemsaidia sana, lakini hakutaka kuonyesha udhaifu. Akashikilia msimamo wake. Ngoja nikakuchukulia simu yako, alisema Edmund na kuinuka akawa anatoka kwenye chumba hicho cha mazungumzo na kumwacha yule msichana amekaa pale pale alipokuwa amekaa awali. Alipofika mlangoni, aliufungua na kugeuka nyuma. Akashangaa kumwona msichana yule akiwa anamtazama kwa macho ya wizi. Macho yao yakagongana, kisha haraka haraka msichana yule akakopesha macho yake. Edmund akatoka na muda mfupi baadaye alirejea akiwa na simu hiyo. Hii hapa, alisema huku akimkabidhi. Msichana huyo akaipokea huku tabasamu pana likiwa limechanua katika uso wako. Siamini, siamini jamani, asante we kaka, alisema msichana huyo huku akinyoosha tena mkono wa shukrani kumpa Edmund. Wakashikana tena. Hali kama iliyomtokea awali alipopeana mkono na msichana huyo ikajirudia kwa mara nyingine. Akabaki kujishangaa kwani haikuwa kawaida yake. Basi chukua hii, utakunywa hata soda, naona zawadi yangu umeikataa, alisema msichana huyo huku akiingiza mkono mwingine. Alisema msichana huyo huku akiingiza mkono mwingine kwenye pochi yake ya kisasa. Edmund akataka kukataa tena, lakini alikuwa amechelewa kwani msichana huyo alimwekea noti kadhaa za shilingi 10,000 10,000 katika mfuko wa shati lake. Je, nini kitafuatia? Usikose kufuatilia sehemu inayofuata ya simulizi hii nzuri ya kitabu cha Shetani, A Book of Satan, iliyoandikwa na mwandishi mahiri Aziz Hashim. Asante na kwaheri kwa sasa.